Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasako TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasako TV, we make it happen.
Yo, karibu sana mwanafamilia wa Kasako TV. Naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wanapenda kuniita mme wenu. Niko hapa bwana na mshindi wa tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka, sio mwingine anaitwa Mr. Gatuso hapa. Nipo naye, tunaishi naye, tunatamba naye kivyo yani. Kaka, inakuwaje bwana?
Tunashukuru Mungu tuko wazima.
Au sio?
Ndiyo.
Ya, nyuma nyuma hapo umetoka kunyakua tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka. Siri ya mafanikio hapa ni nini manetu?
Ni upambanaji tu wa kazi ndio siri ya mafanikio yote, kwani hakutakuwa siri yoyote tofauti na kupambana.
Kuna mwamba amesema kwamba ulinunua hizo tuzo, kwamba kuna ulienda kule kwa majaji ukatoa chochote wakakupitisha.
Hapana, tunzo hazikukuwa nunuliwa, tunzo zimetoka zilikuwa na haki. Aliyekaa hapa kambini mwaka huu mwenye hakuna kazi zangu hapa ni nani? Hakuna.
Anyoshe kidole.
Anyoshe tu kidole. Mwenye alisema bwana hii tunzo Gatuso Anyanga amenunua hajastahili, atie comment tu hapo. Ili mradi tumjue, alafu tumuulize hivi, kwa fikra zako wewe ungepatia nani kwa mwaka huu ambao tunauacha?
Ya, umeonekana mara nyingi unashirikiana na jamaa mmoja anaitwa Samaki. Ilikuwaje mkakutana kwanza? Tuanzie hapa, mlikutanaje hapa?
Mimi na Samaki tulitukana tulitukana naka tulitukana tulikutuka tulikutakana tulitukanana hey!
Mlikutanaje we na Echiba Samaki?
Ndo hivi sasa mimi na Chiba Samaki tulitukana tulitu twalosangana nake depu muda manga sana. Tokea muda mrefu ndo tulitukana depu muda mrefu mangeo twalosangana ne Chiba Samaki tobile mosoma shule yemo weto bechuo salia mwatembo ya analosangana kana Chiba Samaki, na ndio ilikuwaga mara yangu ya kwanza kumwona Chiba Samaki, lakini hatukukuaga sana wapenzi wa vitu ya sanaa sanaa. Ila tulikuwaga wafanya fujo kwenye mashule shule huko. Ila tulivyokuja humu, kwa sababu mimi ndio nimetangulia humu, nikaja humu nikaanza vitu ya sanaa sanaa, unaona. Yeye naye kule Kongo kumbe vile gisi tuliachanaka naye akaanza sanaa. Alivyofika tu mtu wa kwanza kumtafuta alikuwa ni mimi.
Kwa hiyo tunaweza sema kwamba wewe ndo mwalimu wake, si ndio?
Hapana, mimi sio mwalimu wa Echiba. Kwa sababu siyashiriki chochote kile kwa Echiba, eti fanya hiki fanya hiki. Hapana, mimi sio mwalimu wa Echiba.
Kwa hiyo yeye alikuja na kila kitu amekamilika.
Yaani Echiba amekuja ameshakamilika. Yaani Echiba amekuja kama Echiba. Na mimi nimekutaniwa mu kama mimi. Kwa hiyo hapo hivyo hakuna mwalimu wa mwenzake.
Na ni kitu gani unajivunia mkiwa mnafanya kazi kwa pamoja?
Ya, najivunia ile sapoti ya watana maji yenye wako nazidi kutupatia kwa ushirikiano wangu wa mimi ni Chiba. Kwa kuwa kazi ambazo tuko tunafanya kwa pamoja ziko zinakuwa kubwa tukiwa na ushirikiano wa pamoja sana.
Sawa. Huoni kwamba kuendelea kuwa naye kwenye kundi moja kunamfanya naye ashindwe kupata hizi tuzo ambazo unapata?
Hapana, kwa naye kwenye kundi moja kujamfanya yeye akose kupata hizi tuzo ambazo nimezipata. Kwa sababu mimi naweza, si unaona hii makazi ni sawa sana msumeno. Inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kwa kuna kipindi mtu anashukaga mwingine anapanda. Na sio kwamba eti juu tuko pamoja naye ndo aweze akachukua tunzo, hapana. Hizi zote za mwaka huu ambao tunaenda 2025 hizi ni za kwake yeye, ndo atawania pia naye achukue, ili mradi furaha yetu iwe sote kwa pamoja.
Sawa. Kuna watu ambao wanakuona katika sura tatu tofauti. Wanakuona wewe kama mchezaji uwanjani, wanakuona kama mchekeshaji ukiwa umevaa yale madude vizuri, na wanakuona kama hapa ulipo. Hivi una enjoy ukiwa kwenye upande upi kwanza?
Nikiwa kwenye upande wangu wa kazi bwana, nikiwa nachekesha hivi waga najisikia kuenjoy sana. Mpira hapana. Mpira hakuna kuenjoy, kuna maumivu tu. Tuishi anampela tushili mu ini na bashi kwanza yabo uya.
Hapana, miaka imeenda.
Miaka mimi imeenda.
Kwani una miaka mingapi?
Mimi najua hivi naeneza 6 hivi.
Sasa miaka 6 si bado kabisa, bado unacheza.
Nimesema hivi mimi nimezaliwa
Na 6.
2026 na sita 2026. Wewe unanichanganya.
Na ngoja kwanza.
Mimi nimezaliwa 2026 na nani na hivi
2020 na ngapi?
na sita. So 2026. Mimi niko nataka niwaeleweshe. Mimi nimezaliwa 2020 na ngapi ile? 5 20 na ngapi? No tocha maabwa.
Kwa hiyo umesahau miaka yako.
Sijui
Sasa kama umesahau miaka yako umejuaje kama umekuwa mzee?
mimi si muonekano tu unaonekanaga. Wewe unafikiria kufanya kitu kingine na mtazamo wa mtu unaweza usionekane na muonekano. Ni lazima utaonekana. Muonekano ishanionyesha kama mimi mwili inaenda.
Mwili ni mzee. Sawa. Kuna watu wanatamanigi wakujue. Wamekufahamu tu kwenye sura ya kazi. Hivi ukikutana nao ushawahi kuambiwa yule jamaa mnayemuonaga kule ndo mimi?
Siwaambiagi mimi kwamba yule jamaa mnao munaga kula na tiatia vile vindevu ndevu ndo mimi. Wenyewe ndo siku hizi sasa wameshaanza nijua. Kila nikipita waniita mzee wa maswaga. Si wameniona kwenye show. Waniona kwenye show ile Anyago sijatia ndevu. Nienda mimi nilienda mimi kama mimi. Na nikapiga kwa sura yangu hii za maswaga boy. Kwa hiyo nikipita mitaani kule nikipita tu anasikia mzee wa maswaga. Hii, yani tunaanza maswaga sote.
Yeah. Kwamba hizo swaga ulianza kuwa nazo lini swaga hizo?
Swaga hizi nilianza kuwa nazo toka mwezi wa 11 mwaka 2024 ambao tumewacha hapo nyuma hapo, ndo nimeleta style ya maswaga ambayo nitafungua nayo mwaka 2025.
Yeah. Yeah. Mwaka huu ndo mwanzo kabisa tumeanza. Program na mipangilio ya Gatuso Anyanga ni ipi kuelekea kwenye mwaka huu?
Mwaka huu kama kutakuwa kuna vizingiti huko mbele huko, hatutaki uchochoshi na fujo fujo mbele sisi. Ni mwendo wa kupangua tu.
Kuna visingizio.
Yani vile visiki visiki vile hatuvitaki kule kwa mbele. Yoyote ambaye anasema mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa kila mwanajamii yote yule ambaye atajipambania, sisi tutaanzia kwetu. Yaani nikinyosha hivi naenda na kazi, nikikuta mtu mwenye anasimama kule kikazi nitatosha. Shikani matu yewe pap twabole ale ki 2026 ashi ete kwa kimitumba ali mu undi tumi.
Ya, watu wamejikita sana kwenye comedy safari hii. Unadhani ni kazi yako ndo imewafanya wengi sana waingie huko?
Wengi wamevutiwa na kazi ambazo nimezifanya mwaka 2024.
Okay.
Kwa hiyo wana ile uchochezi wa kusema kwamba na sisi tufanye hiki. Na mimi niko ajisikia furaha kuona watu wanaingia wengi. Njoo game itanoga.
Kwa hiyo wakija wakutishi kwamba watakutoa kwenye reli.
Lolo lusuku busuku bwila nchuba na shishi chimake.
Si nyagwa abotola. Ameshamaliza hiyo siku busiku butingia busiku. Na hiyo siku busiku itaingia busuku na shishi busiku butingia asubuhi na shishi chimake. Ina maana mwendo ni kasi tu.
Mwendo ni ule ule, spidi zile zile. Ya, ulifanya challenge nyingi sana kumchallenge Bwana Bernard kuhusiana na ile nyimbo yake ya pesa haziogotwi. Kwa nini ilikukasirisha kiasi hicho?
Kiasi cha kwamba ile ngoma kunikarikisha sana ni pale ile ngoma ilikuja kupostiwa mwezi wa 12 tarehe 6 7 hivi kama sijakosea hivi. Yaani alikuja kutarget. Akajua kambini si kuna wakimbizi na wale majamaa kitu kama mwaka mpya hivi kwao yani wanasisimua sana.
Ndio vitu vya
Akaona nikiimba hivi wale majamaa nitawakwamisha. Alivyoposti tu ngoma kingali kama na dakika 58 nikinyakua mimi naye nikaenda nikaposti. Unaona, nikamwambia hivi, humu mwikambi ya Nyarugusu magumu nyiko humu petit frere yangu auijui. Hii tulipitia mateso sana, na kama neema inatujaliwa kwetu sisi wakimbizi waliopo hapa kambini Nyarugusu, tunaanza enda huko. Hauna ushawishi hata wa kushawishi mtu mwalitoko mkutima frank.
hata kidogo
Hata kitu si nilimwambia tukutane tarehe 30 tuna na de. Amukuona majibu yote ya wimbo wake iliishia hapo nyuma.
tuliona.
Kwa hiyo si tena hatuna maswali naye.
Hakuwahi kukujibu chochote baada ya kumchallenge vile?
Baada ya mimi kumchallenge vile alipiga clip anasema tu bonane ole makambi mashele machenga na tolala oni mwana wa mama lai twalile tolala tulikula tolala. Hivi kama kule kuna machafuko Kongo ya vitu bonane mwaka wa 2026 wakisema wajiandae ndo watapitia sasa, na sisi hatutajiandaa. Nilimwambia sherehe itakuwa otro mara 10 na mara 10 na mara 10. Baniambia benye walikufa Kongo juu ya sherehe hakuna. Lakini humu amekufa. Kitu kikubwa ujemo na madhara ndani yake. Hey.
Mzee wa swaga. Yeah.
Swaga boy.
Kuna mwamba anaitwa Kifaru.
Ndiyo.
Anafanya kuvaa naye kama mtoto wa kike hivi. Hii style ilikuwa kwako unaonaje kuvaa kama mwanamke alafu ni
Ah, ule dogo ameisha. Ule dogo ameisha. Dogo Kifaru ameisha. Ukiona mtu anafikia stage ya kwamba we mwanaume unajigeuza sasa unavaa kama mwanamke kucheza kama, kuna video yake mimi nimeiona, mimi sijaipenda hapa. Ana posti sijui nataka sasa nikutumie ile video lakini kwa sikia siwezi kutumia. Sasa vile ni nini? Anaelewesha na jamii nini? Sisi tunakaa vile aibu kwa dada zetu, sasa yeye anaenda anaifanyia contact. Vitu gani sasa hivi?
au si?
Ule dogo ni msenge sana. Haya, amepotea kikazi vile. Ukiona mtu akili, unaona kipaji bro, kipaji kinakuwaga na nafasi. Ukicheza tu pap unashuka, yani unaanzia tena zero kule. Tena ukiwa unajitafuta upande hadi hapa. Kwa hiyo
Shida inaanza sasa ukianza kujitafuta.
shida tena itaanza wapi? Kujitafuta sasa ili uje ufikie wale wengine ambao wanaendeleza vipaji vyao vizuri huko. Ndio utapata changamoto. Lakini kipaji chako ukiona hiki kipaji changu ni kizuri na unakifurahia, inabidi ukinyooshe ili mradi kiwe kinakuwa zaidi. Mimi nilijishukuru sana kwa sababu sikuwahi kupataga comedian yoyote ule mkubwa tukakutana naye na akanitengeneza na akaniambia hiki ni hivi ni hivi ni hivi, hapana. Lakini mabraza ambao niko nao kwenye kundi yetu ya Revolution Empire ndo amenifanya mpaka sasa hivi mimi naye nishaanza itwa legend, nishaanza itwa mwamba.
Au si?
Nikisimama mimi nasimama bro. Unaona? Kwa sababu mimi nimetoka huko mpaka sasa hivi niko nazidi kupanda. Kwa hiyo nishapata majibu ya mimi kupanda. Kwa hiyo no kushuka.
Ya, mtu yeyote ambaye akitaka kufanya kazi na Gatuso aandae kiasi gani?
Mimi sifanyi kazi kwa kiasi chochote kile. Lakini kwa kuwa mimi nimekaribishwa kwenye ufanyaji wa kazi, sijaandaa kiasi chochote hivyo. Kwa hiyo nawakaribisha waje tufanye kazi kwa ile kiasi yao ambao watajisikia kunipatia.
Ya, mlifunga kazi na Nyagoman tarehe 31 hapa mwezi wa 12. Ilikuwaje mkakutana? Yaani alikutafuta vipi? Ilichukua siku ngapi na vitu kama hizo?
Ya, ilichukua muda sana ilikuwa nitafuta kwa sababu mimi mawasiliano na tutoto tutoto kama tukina mbuzi waga sina sana sana ya simu. Alikuwa anitafuta kusima watoto ya kuchezea mu game. Kwa hiyo akaja kujikuta anipate kwa haraka kwa sababu ile simu nishapatia watoto wangu ni ya kucheza game. Simu ya matumizi sasa ndo alikuwa anipata Dogo Zuu na alinipata kupitia Dogo Zuu.
Kwa sababu mimi na Dogo Zuu unajua tena.
Au si?
Ni shemeji yangu, ni demu Echiba. Unaona? Akanitafuta akaniambia mwanangu kuna tukio nataka tufanye. Mimi nikamwambia bwana
Hivi alikuwaje demo Echiba? Ilianza lini? Mbona inasemekana anatoka na CEO?
hapana, yeye atoki na CEO. Wala CEO pale anadanganya. Ule Dogo Zuu ni demu Echiba. Echiba ndo anatoka na Dogo Zuu. Na uhakika upo, kama mtamtafuta Dogo Zuu mwende kule mtafute muulizie tu fresh, yeye mwenyewe anajua.
Au si?
Na ishatangazwa, imetangazwa mwezi wa pili hapa siku ya Valentine Day itafanyika ndoa Echiba na Dogo Zuu. Echiba alisema atauzisha, bora auzishe nyumba aweshe mke wake ambaye iko naye kwa sababu ya Dogo Zuu. Na mimi nimekubaliana na mawazo ya ndugu yangu, siwezi katalana nayo mawazo yayo.
Kwa hiyo ndoa hivi tu inachomoka hapa papa. Mbona hatujapata kadi mwanangu?
Kadi zipo zinaandaliwa, kadi tunazitolea huko Zanzibar. Kadi ni VIP kweli. Yaani ikiwa kadi ya VIP ni VIP kweli.
VIP bei gani?
VIP nachukua 50,000 tu, wala sio bei hata ya kuua sana.
Okay.
Ila utakunywa pombe ambazo zitakupanda mpaka mwisho wa kichwa chako. Yaani tunapandisha kuanzia chini mpaka juu.
Unakunywa mpaka unapasuka.
Bili ni ya kwetu sisi.
Au si?
Alivyonitafuta sana nikamwambia bwana mimi na tukio ambao nitaiandaa wapi Makobola na Fizi tarehe 31 ni tarehe 1. Unaona? Kwa hiyo ile mawasiliano kule ikikuwa inayumba nitakucheki. Akaniambia mwanangu uniambie basi ama jamaa nakupatia kiasi cha pesa ngapi ili mradi mimi nikavu hapa. Nikamwambia dogo nikikwambia hicho kiasi wewe utaweza kukikavu.
Tazimia.
Unaona kule napewa dola 800 alafu viingilio vyote vya kwao. Unaona? Sasa unafikiria unaweza ukaweza hizo nani
Mzee wa swaga sasa kwenye 1 na 2. Au
unaona? Akaniambia baba hapana mwanangu tusaidiane. Nikaona acha tufanye kazi nyumbani kunoge kwa sababu huko tuisha koroga. Si kipindi kile nikamjibu Berna, nikaja kupiga hesabu bwana Makobola pale tayari tuisha koroga, acha nipige tukio kambini. Ndio tukatengeneza ile contact tukakutana.
na tukio likawa moja kati ya matukio makubwa sana. Bonge moja la tukio mwanangu la kufungia mwaka.
Lile tukio hapa kambini Nyarugusu tokea wasanii walioanza wakina kuna wasanii ambao nilikuwa naona nyimbo zao mimi nikingali katoto katoto hivi mwaka 2012 huko. Wakina ndo nani ule brother nani alikuwa naimba kuvile New Light kama ndo New Light.
Boy.
Wakina P-Boy, wakina aka ka midomo saa vile mwenye kushikiwa ziwa vizuri nani Apolite wakina Apolite, Aratoni kama ndo Aratoni, wakina Aratoni wote nilikuwa naona ngoma zao zamani. Tukio kama ile hapa kambini hawajawahi wote, hakuna hata msanii mwenye vile. Ni Nyago tu. Nyago tu ndio mwenye aishafanya vile.
Au unafikiri na wewe uwepo wako pale uliongeza vibe?
Uwepo wangu zaidi sana ndio muongeza vibe pale.
Au si? Sawa bara, tufunge na hii. Ikitokea hukumu imetokea leo, kwenye listi ya wanaoenda motoni jina lako lipo, nadhani utakuwa umezingua wapi?
Jina langu ndo limeenda motoni, mimi sijaenda.
Sasa kwa nini jina lako liende motoni? Itakuwa limezingua wapi yani?
Lile jina lile huenda ndo zina mvumi ubaya. Lile jina ndo lina mabaya. Wewe umesema kukitokea nafasi ya jina langu na mimi ya wale watakaoenda motoni linaenda. Mimi sio ndio nitaenda motoni. Jina likienda nabadilisha jina naanzi tu Ibrahimu au Matayo au Yakobo.
Jina lako unaenda mbinguni chap. Au si? Sawa bana, neno moja kwa mashabiki wa Gatuso na Kasako kwa ujumla.
Ya, nishukuru mashabiki wa Gatuso Anyanga waliopo hapa nchini kambini Nyarugusu na nje ya kambi. Nazidi kuwashukuru sana kwa support yenu ndugu zangu ambao mnazidi kunipatia. Pia niwashukuru sana kwa kunipatia mimi uwezo na kusimama mbele za watu kuonekana mimi ni mbora zaidi ya miaka miwili. Asante sana mashabiki zangu, pia muzidi kuwa na mioyo kama hiyo. Ila niwaahidi kitu kimoja, vya mwaka 2024 tuviache, tuingie mwaka 2025. Na wauliza hivi, mbavu mumeziandaa? Kwa kuwa nakuja sasa na cheko pachenko. Na tushukuru mashabiki wa Kasako kwa kuzidi kutazama Kasako yetu, TV yetu pendwa, ili mradi upate habari mapema asubuhi mapema. Fanya kusubscribe channel ya Kasako, kisha utapata update zao, ucomment, ushare na kulike. Asante sana Kasako, na tulishukuru sana kwa tunzo ambazo mlitutolea.
Asante sana kaka kwa muda wako, unyama huu hapa. Bana, ndo namaliza namna hii. Mimi naitwa Raston, tujiandae tarehe 14 bana mwezi wa pili tuna tukio letu.
Kama una mpenzi tafuta ex wako tukutane kwa Dodoli pale, au si?
Dogo Zune Chiba watakuwepo pale.
Kuna ndoa inaenda kufungika pale ya Dogo Zune Chiba. Usikose, usipange kukosa. Kadi zinapatikana kwa Nyago, mambo yanakuwa kama hivyo. Naitwa Raston, bye bye. Nyuma ya kamera Sele Mwamba.
Kasaco TV, we make it happen.